Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Mimi nimeambiwa nije nifunge tu hadhara. Tumesikia maonyesho, lillahi alhamdu. Katika maarudhati haya yaliyotolewa hapa, yote ni mambo muhimu sana katika huu Uislamu wetu. Ni muhimu katika Uislamu wetu kwa sababu yanaweka wazi hikma na mipaka na sheria katika maisha tunayoishi. Imezungumzwa habari ya mambo ya fedha, miamala ya kibenki na nini, lakini pia imezungumzwa masala ya ndoa, ambapo ukiangalia katika maudhui hizi mbili, maudhui ambayo inagusa sana hapa ni maudhui ya ndoa. Maana hapa nafikiri watu wanaodili na benki tukiwatafuta si kama wanafika 40 wanaodili na benki, au mzee asema wapo katika sisi tulio hapa. Kwa hiyo hao wanakwenda benki kupigiwa hesabu ya mali zao, wanakwenda benki kuweka nini sijui mali vitu vyao, tuache kuweka hela. Maana sisi tulio hapa ukimkuta anayedili na benki ni yeye kwenda kuweka hela na kutoa. Lakini yale mliosema yale hapa nani? Na mambo ya mudharaba na nini yupo hapa katika sisi? Sio ugomvi kidogo tu unaacha. Kuna watu mtu anaweza akaacha akiambiwa tu kidogo neno tu, akiudhishwa kidogo tu, nimekuacha talaka tatu, anamaliza zote siku hii, halafu akitoka hapo anaanza kutafuta fatwa, eti ukimwacha mke talaka tatu ni moja ni tatu. Hiyo ni lugha gani tatu kuwa moja? Wewe umetamka tatu asema moja. Ulipotamka tatu ulikusudia moja, kuna tatu ikawa moja, hakuna hicho kitu. Mwingine huyo ndio khabithi zaidi, anaweza akamwacha mke leo, kauzishwa kidogo leo, kaacha talaka moja, kenda kaa huko, baada ya wiki moja amtaka mke, na yule mke naye aliyeleta kiburi akaachwa, naye amtamani mume, aenda mrudia. Kishamrudia siku hizo katiwa hasira kidogo, tayari moto umemwaka, acha talaka nyingine ya pili. Enda rudia, enda kaa kaa, baada ya miaka sijui mitano sita, sijui kafanywaje tena, kishasahau kama kaacha mbili, ambandika mke talaka ya tatu. Sasa wewe ushamwacha mke mara mbili ukamrudia, wewe huoni kama huwezi kumkosa huyu? Na wewe mwanamke ushaachwa mara mbili ukarudiwa, huoni kwamba huyu bwana naye huwezi kumkosa? Sababu mara nyingi wale wanaorudiana wale ni kila mtu amtaka mwenzie. Watu hukaa wakapatana, likamalizwa, watu wakarudiana. Sasa ushakaa na mtu kakuacha wewe, ukawa tena si mumeo tena, bado waweza thubutu kumwambia nipe talaka. Haya mambo yatakiwa yatizamwe sana kwa kweli, na hakuna kitu kinachovuruga maisha ya watoto kama baba na mama kuachana. Ni afadhali baba na mama waachane, yani afadhali, sio kwamba ni bora, afadhali baba na mama waachane, alafu mmoja wao awe na msimamo mzuri wa kimalezi, tena hasa baba. Kidogo mtoto anaweza akaleleka akaingia kwenye mstari vile vile. Lakini mara nyingi hawa kina baba wenyewe akishamwacha mke yule akaenda kioa mwingine, yule kule naye hataki mtoto wa mwenzie, yule aliyeolewa mpe, jambo ambalo nalo ni baya sana. Ukipenda boga penda na ua lake, wewe kama wapenda mume penda na wanawe. Lakini wakuta mtu kumlea mtoto wa mwenzake hataki, au akimlea amlea kwa mateso, kiasi kwamba mtoto yule anaweza akakua kwa shida sana kumwambia baba yake kwamba mama antesa hawezi, Maana atamgombanisha baba na mama, na huku ateseka, anaathirika kisaikolojia. Ni yale aliyosema Sheikh Yusuf. Sasa huyu akikutana na watu ambao hao hawako vizuri, wamepinda, ndo wanapomsafirisha sasa. Kwa unaweza ukakuta kwamba matatizo mengi, yani watu wengi wa mitaani waliopinda humu, ukifuatilia asilimia kubwa hawakupata malezi mazuri ya wazazi wao. Na hawakupata malezi mazuri ya wazazi kwa sababu gani? Wazazi waliachana, na walipoachana yule mume akamwambia mkewe, wanangu wote utawaacha hapa hapa, huondoki na mtoto wangu hata mmoja. Afukuza mke, halafu huondoki na mwanangu hata mmoja. Wakati huo yeye mwenyewe si mlezi, enda wa mke ambaye si mlezi atesa watoto, yeye wala hajui. Maana wanawake wako aina nyingi. Kuna mwingine atasema kabisa, bwana mimi sitaki ulezi bwana, wapeleke kwa mama yao. Huyo mwenyewe atoa pwiki pangani. Lakini mwingine akwambia kuna neno tutawalea. Vile ukiwepo pale watachekewa vizuri na nini, watapewa chakula, watakula vizuri, lakini ukitoka tu huku nyuma balaa. Mpaka nguo za wale wadogo zao watazifua wao. Pengine na wao ni wadogo, lakini watafua nguo za wadogo zao, wataosha vyombo wao, nyumba watapiga deki wao, kula watakula mwisho mpaka wale wenzao washibe, kiasi cha kuwaathiri mpaka wanajikuta wameathirika. Mtu anajiona kwamba katika ulimwengu huu mimi bwana sistahili kuishi. Yapo maisha hayo. Na pengine na wewe baba naye ulivyomkorofi, ulivyomshenzi, ukiambiwa na mkeo, hawa watoto hawana adabu, huyu kanitukana, si kipigo hicho utakachotoa. Na majitusi, mama yenu anawalea, hamna shukurani nyinyi watoto. Anawalea washinda naye. Haya matatizo yapo jamani, tuyaacheni. Usikubali kuacha bwana kabisa tena, kwa sababu si wamama wote ni walezi. Kinyume cha hivyo, kama wewe ni hodari wa kuacha, basi ende na wanawe na umhudumie. Wewe si hodari wa kuacha, umemwacha na wanawe, aende na wanawe. Na hata akaolewa, uwalee watoto kule kule, ana mume lakini ulee wanao, ni jukumu lako kuwalea eti. So nakimbia majukumu, mama wa watu anakwenda kwa vinyange. Tasamee jamani, kwa vinyange wengine hamjui eh? Anakwenda kwa vinyange, anakwenda kulima yani mashamba ya watu alishe watoto. Yapo hasa humu Sambani. Mtu anaachwa yeye na watoto, mwingine wala hajaachwa, atelekezwa kabisa. Mume enda huko akatafuta mke mwingine, si Ntanga ni wapi huko, au yuko humu humu Lukozi, lakini nyumba ile pale ana mke, huku kuna mke na watoto, hana mpango nao. Mwisho sasa mama yule anakuja kwa Mwalimu Abdalla kuomba kibarua cha kulima, analima, jioni anapewa shilingi 2000-3000 akale na watoto. Wewe umekaa tu huko umejiachia. Utakwenda kuulizwa, na si kuulizwa tu, utaadhibiwa adhabu kali. Tusiacheni wake jamani, tahadharini. Na ikitokea kwamba lazima uache, haimeshindikana, utajua mwenyewe utalea vipi wanao. Patana naye. Ndio ile nilosema kwamba sio yale mambo ya kwamba usiondoke na mwanangu hata mmoja. Mpatane. Kae chini, kaeni chini mzungumze. Haya watoto vipi? Haya watoto nakuachia wewe baba yao. Nimekubali, lakini nikishindwa nitakutafuta. Shati iwe hivyo. Naondoka na wanangu, ondoka na wanao, sawa. Mtakwenda kaa wapi? Matumizi yatakuwa vipi? Nitakupa kwa utaratibu gani? Watu wapatane namna hiyo. So mnaadhibu watoto alafu baadaye tunazaa familia za kikorofi korofi. Ndio pale talaka inapoonekana mbaya, wakati imewekwa kwa ajili ya halul mushkil. Kama nilivyosema, ni kama operation. Haiwezekani mtu ana maradhi ya ndani atakiwa yapasuliwe, alafu ambiwe asipasuliwe atajeruhiwa. Ndio hivyo, haiwezekani watu hawawezi tena kuishi alafu hawezi kuachana. Lakini huko kuachana iwe hakuna njia nyingine, kama ile operation. Kama mtu aweza akaponywa na ampicillin na PPF, si kama siku hizi zipo, basi apigwe PPF apone, sio apasuliwe.
Ndio hivyo, kama inawezekana kusuluhishwa, mke asiachwe. Tahadharini jamani, na ikibidi kama ni kuacha, tamka hiyo moja tu, sio tatu. Inaweza ikatokea hata kama mshapigana mangumi na nini, vikao vimekaliwa, suluhu imeshindikana, lakini baada ya miaka 5 6 mweza mkajikuta kila mtu karudisha moyo. Lakini sasa ndo ushaacha tatu, sasa ndo atafuta fatwa. Sasa mtu akija kwako Mwalimu Abdalla, hiyo mwambiaje akikuuliza tatu ni ngapi? Tuelewane hapa hapa. Basi Mwalimu Abdalla hawezi kusema, lakini mimi mtu akija kwangu naambia ukitamka tatu ni tatu. Na ndo itifaki ya ulamai wanne, madhhabu mane yote. Ukimwambia mtu nimekuacha talaka tatu, hizo ni tatu, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maana wako wanaosema kwamba Saidna Umar ndo alozipitisha tatu. La hasha, ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yuko yule sahaba aliyemwacha mkewe kwa tamko la albatta, talaqtu albatta. Baada ya kutamka tamko lile, wakafahamu kwamba kaacha talaka tatu. Lakini alipofika mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam akaapa, wallahi ma aradtu illa wahida. Sasa kama tatu ni tatu, tatu ni moja, kulikuwa kuna haja gani Mtume kumwapisha huyu? Ilikuwa ni kumwambia tu kwamba kwani umemwacha mara ngapi? Ah, ni ya kwanza. Ah, basi ni moja tu hiyo. Si angemwambia hivyo. Lakini ilibidi aape, kakusudia nini kwa neno albatta? Kaambia akakusudia moja, ah, basi ni moja. Lau angelisema kasattu thalatha, basi zingetoka tatu. Na sio angesema, lau angenyamaza baada ya kuambiwa umeacha tatu akanyamaza, zingekuwa tatu. Lakini alipojitetea ndo akatakiwa aape. Kwa bwana, ukimwacha mke talaka tatu ndo ushamwacha tatu hivyo. Kaa pembeni, ngoja wanaume wengine waoe. Akipata anayeweza kumlea na kumpetipeti, umekwisha. Akipata kama wewe akaachwa, ndo atarudi kwako. Tumeelewana jamani? Sharti apate mume ambaye afanana na wewe, ni mjinga mjinga, eza acha kwa sababu za kipuuzi puuzi. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe katika wanaosikia maneno, kutenda anatakiwa kutenda na kuacha anatakiwa kuacha. Wal kamalu lillahi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.